Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule ipo Mtoni Kijichi, Kinega Street, jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0767 51 61 91. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Unapoangalia kitabu kile cha Wakolosai sura ya pili, naweka utangulizi. Kitabu cha Wakolosai sura ya pili na ule mstari wake wa kwanza hadi ule wa tatu, Biblia inasema, maana nataka nyinyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu niliyonayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao, wakiunganisha katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa uhakika. Nasi katika mafundisho haya ambayo tunafundisha, tunataka kupata utajiri wa kufahamu kwa uhakika, wapate kujua siri ya Mungu, yani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Hazina zote za hekima na maarifa zimefichwa ndani ya huyu Kristo Yesu. Na Kristo Yesu alipokuja akivaa mwili au kuwa mwili kama mwili, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuweko neno, na neno alikuweko kwa Mungu, na neno akavaa mwili, akaja katikati ya wanadamu. Wanadamu wakaona utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo aliyekuwa katika mwili. Sasa napenda niseme katika kuzijua siri iliyomo katika damu ya Yesu Kristo, katika Agano la Kale kulikuwa na namna ya ibada. Kulikuwa na namna ya ibada ya kupaingia patakatifu patakatifu pa kidunia kwa kutoa zabihu. Na Kristo Yesu alikuja kama zabihu ili apate kutolewa sadaka. Biblia nasema katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 na ule mstari wake wa kwanza mpaka ule mstari wa 11. Basi hata Agano la Kwanza lilikuwa na kawaida za ibada na patakatifu pake pa kidunia. Maana hema ilitengenezwa ile ya kwanza.
mlimokuwa na kinara cha taa na meza na mikate ya onyesho, ndipo palipoitwa patakatifu. Na nyuma ya pazia ya pili ya ile hema paliitwa patakatifu pa patakatifu, yenye chetezo ya dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mliokuwemo na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Aruni iliyochipuka na vile vibao vya agano, na juu yake makerubi ya utukufu yakikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hatuna nafasi sasa ya kueleza habari za hivi vitu pamoja na kimoja kimoja. Nitaenda kwenye ule mstari wa 10. Kwa kuwa ni sheria ya jinsi ya mwili tu, vyakula na vinywaji na kutawaza kwingine kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Lakini Kristo akishakuja, yeye aliyekuwa ni mkuu wa mambo ya mema yatakayokuwapo, na kwa ile iliyo kubwa, na kwa ile hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi isiyofanyika kwa mikono, maana yake siyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Ndio maana nikasema ya kwamba katika Agano la Kale, ili kuingia patakatifu patakatifu, kuhani aliingia patakatifu ikiwa imeandaliwa, vikiwa vitu vimeandaliwa, aina ya vitu fulani vimeandaliwa katika hema ile ya kukutania. Biblia inasema Bwana akamwambia Musa atengeneze sanduku ya agano, na ndani ya ile sanduku ya agano ataweka vitu vifuatavyo. Ndani ya ile sanduku ataweka kopo ya mana, ataweka mle fimbo ya Aruni, ataweka mawe mawili yaliyoandikwa sheria 10, na ataweka mule na mawe mawili ambayo yalikuwa yanavaliwa kwenye kifuko cha kuhani. Na baada ya hapo kuhani ataingia patakatifu patakatifu ili kuanza kutoa sadaka ya upatanisho. Sanduku la agano lilikuwa ni sanduku lililokowekwa wakfu ili kuingia patakatifu pa patakatifu. Kwa nini basi ndani ya hiyo sanduku mlikuwa na kopo la mana? Kwa nini kopo ya mana iliwekwa katika ile sanduku la agano? Tunajua ya kwamba mana ilikuwa ni toleo, ni chakula ambacho wana wa Israel walikula kwa muda wa miaka 40 walipokuwa wakiwa jangwani kabla hawajafika Gilgal. Kopo ya mana ilikuwa na maana ya kuleta ukumbusho juu ya utoaji wa Mungu na ulinzi wa Israel, ulinzi wa Mungu kwa taifa la Israel wakati wakiwa jangwani. Lakini kwa kuwa Torati ni kivuli cha mambo yajayo, mana ilikuwa ni kivuli cha mambo yajayo. Tunapoangalia kitabu cha Kutoka ile sura yake ya 16 na ule mstari wa 32 mpaka mstari wa 35. Musa akasema, ili ni neno la Bwana aliamuru pishi moja ya kitu hicho na kiweke kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula kilichowalisha nyinyi barani hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Basi Musa akamwambia Aruni, toa kopo ukatie pishi moja ya iyo mana ndani yake, uiweke mbele ya Bwana ilindwe kwa ajili ya vizazi vyenu. Kama vile Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo amuru alivyoweka hapo mbele ya ushahidi ili ilindwe. Na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40, hata walipofikilia nchi iliyo na watu. Wakala ile mana hata walipofikilia mpakani mwa nchi ya Kanaani. Biblia nasema Mana ilikuwa ni chakula kilichotoka mbinguni, lakini Biblia inashuhudia ya kwamba mana walikokula kwa miaka 40, kile chakula ndani yake mlikuwa na uzima kutoka kwa Mungu. Lakini kwa sababu ya makosa wa wana wa Israeli, mana wote waliokula mana walikufa. Lakini Mungu akaleta chakula ambapo mtu yeyote akila iko chakula kinachotoka mbinguni kilicho bora kuliko mana atakuwa na uzima wa milele. Na iko chakula si kingine bali ni Kristo Yesu. Na kama Yesu Kristo ndiyo chakula cha uzima, Yesu Kristo ni neno. Na hata asubuhi ya leo chakula hiki ambacho Bwana amekiandaa kiwe na uzima ndani mwako. Anasema katika kitabu kile cha Yohana ile sura ya 6 na mstari ule wa 31 hadi 34, Yesu Kristo anajishuhudia mwenyewe ya kwamba yeye ndiye chakula kilichotoka juu mbinguni. Biblia inasema katika Yohana 6 mstari wa 31 mpaka 34 nasema, baba zetu waliila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa, aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akamwambia, amin amin nawaambieni, si Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba ya mbinguni anawapa mimi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Sasa nawaambia, Bwana siku zote utupe chakula hiki. Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu ataona njaa kabisa, naye aniaminie ataona kiu kamwe. Kwa kuwa Torati ilikuwa ni kivuli, lakini Agano Jipya ni utimilifu wa Agano la Kale. Katika Agano la Kale kuna mana, lakini katika Agano Jipya kuna chakula kitokacho juu mbinguni. Na hiki chakula kitokacho juu mbinguni hakifanani kabisa na mana, na mtu akila ataona njaa na wala hataona kiu. Siku zile Yesu akiwa pale kwenye kisima, akaja mwanamke Msamaria, naye anakuja kuteka maji katika kile kisima. Biblia inasema Yesu akamwomba maji mwanamke Msamaria. Na yule mwanamke Msamaria anamwambia, inakuwaje wewe Myuda kuniomba mimi Msamaria maji? Yesu akamwambia, kama ungelijua ni nani anayekuomba maji, ungekuwa wa kwanza kumuomba maji. Yeye angelikupa maji na usingekuja tena kuteka maji mahala hapa. Mwanamke Msamaria akamwambia, nipe basi hiyo maji, lakini naona huna chombo cha kuteka maji kwenye kisima. Huyu mwanamke alikuwa anaelewa lugha tofauti na namna Yesu alivyokuwa anaongea. Yesu alikuwa anazungumzia maji mengine, lakini mwanamke Msamaria alikuwa anaona maji ya ndani ya kisima. Yesu akamwambia, ukinywa maji nitakayokupa mimi, mito ya maji itaanza kububujika ndani mwako. Na ndani ya ibada zetu hizi, mito ya maji ianze kufurika ndani mwetu. Na anapokuwa anazungumzia habari ya mito ya maji kububujika, azungumzi maji halisi, anazungumzia habari ya neno lake, anazungumzia habari ya kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na akamwambia Yesu, akamwambia yule mwanamke maneno yake yote. Hakika mwanamke akasema, hakika huyu atakuwa ndiye yule nabii tuliambiwa anakuja, maana ameniambia mambo yangu yote. Na asubuhi ya leo Bwana aseme na wewe mambo yako yote. Na ndani ya ile sanduku la agano mlikuwa na kitu kingine kinaitwa fimbo ya Aruni. Wana wa Israeli walipokuwa wanatembea jangwani kwa muda mrefu, walitamani Mungu aseme na kila mtu, na walipoona ya kwamba ni Musa na Aruni tu ndio wanapewa nafasi, kukawa na manunguniko baina yao. Na Musa alipoenda kwa Mungu, Mungu akasema na Musa akamwambia, nenda kwa wakuu wa makabila haya yote 12 na utwae kwa kila kiongozi fimbo moja, tujue hakika ni nani anayekubalika. Na walipoleta zile fimbo, Musa akaziingiza katika hema ya kukutania, zikalala humo. Baadaye Musa akaingia kesho yake kuingia, akatoka akazikusanya zile fimbo. Alipozikusanya zile fimbo akazileta kwa wana wa Israeli. Ikaonekana fimbo moja ni ya tofauti, nayo ilikuwa ni fimbo ya Arun. Ilikuwa imechipua. Fimbo ilikuwa ni alama ya uongozi, lakini ile fimbo ilikuwa imechipua maua, alafu ikazaa matunda, kuonesha kwamba Aruni amechaguliwa kuwa kiongozi wa kuongoza wana wa Israeli. Bwana akamwambia Musa, utachukua hii fimbo ya Aruni utaiweka ndani ya sanduku la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko matakatifu yanashuhudia, yanasema katika kile kitabu cha Hesabu, na fimbo ya Aruni maana yake ni nini? Ilikuwa inaleta ukumbusho wa matendo makuu ya Mungu. Katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 17 na ule mstari wake wa kwanza hadi wa 10, bali nitasoma kwa ufupi, lakini utasoma wewe kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Nitasoma mstari wa kwanza na wa pili, alafu nitaenda kwenye mstari wa 8. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, nena na wana wa Israel, kisha upokee kwao fimbo, fimbo moja kwa ajili ya nyumba ya kila baba katika wakuu wao wote, maana nyumba ya baba zao zilivyo fimbo 12. Kisha andika jina la kila mtu katika fimbo yake. Na katika fimbo ya Lawi utaandika jina la Aruni, maana itakuwa fimbo moja kwa kila kichwa cha nyumba ya baba zao. Mstari wa 8 Biblia inasema, ilikuwa siku ya pili yake Musa akaingia ndani ya hema ya ushahidi, na tazama, ile fimbo ya Aruni ilikuwa kwa nyumba ya Lawi ilikuwa imechipuka, imetoa michipukizi na kuchanua maua na kuzaa malozi mabichi. Kisha Musa akazileta nje huko fimbo zote kutoka hapo mbele za Bwana na kuziweka mbele za wana wa Israeli wote, nao wakaangalia, na kila mtu akaitoa fimbo yake. Kwa hiyo fimbo katika hema ya kukutania kwenye ile sanduku ilikuwa inaashiria matendo makuu ya Bwana. Kulikuwa pia na mawe mawili yaliyoandikwa amri 10 ya Mungu. Tukumbuke ya kwamba Musa aliitwa na Mungu katika mlima, akaenda akakaa siku 40, na aliposhuka akakuta Aruni ametengeneza ndama wa dhahabu. Hasira ilipowaka akaivunja ile mawe, akaitupa chini. Yale mawe mawili ambayo yameandikwa sheria ama amri 10 za Mungu zikawa zimevunjika. Lakini Mungu ni Mungu wa rehema tu, akamwambia tena Musa atengeneze mawe mawili apande nao mlimani, ili Mungu akatibu tena zile amri kwenye ile mawe. Na Mungu akaenda, Musa akaenda kwa Mungu katika mlima wa kukutania, akapewa amri 10 za Mungu. Na hizo amri za Mungu, Biblia inasema ilikuwa ni ukumbusho wa umuhimu wa sheria kama kiwango cha utakatifu wa wana wa Israel mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ukumbusho wa umuhimu wa sheria kama kiwango cha Mungu cha utakatifu kwa watu wake wote. Naye Bwana anatutaka tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Utaangalia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 10 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Utaona anaandika habari ya mawe mawili ambayo zimeandikwa sheria. Upande mmoja ilikuwa sheria 4 na upande wa pili kulikuwa na sheria 6. Sheria 4, tatu za kwanza zilikuwa zinamhusu Mungu mwenyewe, na hizi zingine zilikuwa na husu mwanadamu, mahusiano kati ya mtu na mtu. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 18 pale utakutana na hizo amri ambayo inasema usiwe na Mungu mwingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, uifanye takatifu siku ya Bwana.
Hayo ni mahusiano kati ya Mungu na mtu, mahusiano yetu kati yetu sisi na Mungu. Unapoenda kwenye amri inayosema mheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usiseme uongo, usitamani. Hayo ni mahusiano kati ya mtu na mtu. Kwa sheria zilikuwa na pande mbili zinazomhusu Mungu, mtu na Mungu, na zinazowahusu wanadamu kwa wanadamu. Na zilikuwepo sheria 603 zingine ambao zilikuwa wana wa Israeli walikuwa wanazifuata, na kwa ujumla utakuta sheria 613 hivi. Kwa kuwa sheria ile zilikuwa zimewekwa kama ukumbusho, akwambia itakuwa ukumbusho kwa vizazi vyenu vyote. Na leo katika Agano Jipya Yesu amekuja akiwa utimilifu katika sheria hizi zote. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pia kulikuwa na kiti cha rehema, ambacho kile kiti cha rehema, ile sanduku ilikuwa imetengenezwa makerubi wawili wa dhahabu, na wale makerubi wawili wa dhahabu walikuwa wameshikana mbawa zao. Huyu wa kushoto mbawa zake zilimwelekea wa kulia, na wa kulia zikamwelekea wa kushoto, zikafanya ule mfuniko uwe chini, ile mbawa inafunika. Na kuhani alipoingia kufanya upatanisho alikuwa na kazi mbili. Hebu tuangalie kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 ule mstari wake wa 5. Biblia inasema hivi: na juu yake makerubi ya utukufu yalikitia kivuli kiti cha rehema. Basi hakuna nafasi sasa ya kueleza mambo hayo. Anaanza kueleza Paulo mtume habari ya vitu hivi kimoja kimoja. Lakini kazi ambayo kuhani alipokuwa anaingia ili kuleta upatanisho, kwanza alianza kujitakasa mwenyewe. Ndivyo ilivyokuwa desturi ya kupaingia patakatifu pa patakatifu, ili ingie patakatifu pa patakatifu, na hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa na ruhusa ya kupaingia patakatifu pa patakatifu isipokuwa ni kuhani pekee. Lakini neema ya Mungu iliposhuka, sasa tunaingia patakatifu pa patakatifu pasipokuwa na kizuizi. Unapoangalia maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Walawi sura ya 16, Biblia inaeleza kwamba kuhani alitoa ng'ombe, alichukua ng'ombe, akamchinja ule ng'ombe. Akisha kumchinja ule ng'ombe, alichukua sehemu ya damu, na ile sehemu ya damu ili kujitakasa. Saba inamaanisha utimilifu, inamaanisha ukamilifu, inamaanisha utele, inamaanisha ujazo. Na ndio maana Biblia, hata Yesu Kristo alipokuja kuleta upatanisho, damu yake Yesu Kristo zilinyunyuzika mara saba, mara saba. Na hiyo tutaiangalia pole pole tunavyoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhani ili aingie patakatifu pa patakatifu, alichukua damu ya ng'ombe kwanza, akajitakasa yeye mwenyewe na kwa ajili yake na watoto wake. Alafu alitoa mbuzi akamchinja, akamwaga damu. Alafu akachukua akafanya utaratibu ule ule, ile damu ya mbuzi akamwaga juu ya madhabahu, kwenye kona ya madhabahu mara saba. Akafanya upatanisho, akafanya utakaso wa Waisraeli wote. Haleluya, haleluya. Akafanya upatanisho kwa Waisraeli wote. Ndipo akaingia sasa kutoa sadaka zilizokuwa zinafuata. Ilikuwa na kazi mbili: kwanza kujitakasa yeye mwenyewe, na pili kuingia patakatifu kuwatakasa Waisraeli wote. Unapoangalia kitabu cha Mambo ya Walawi 16, ukiingia kwenye mstari ule utasoma mstari ule wa 11 na wa 14, alafu hiyo inaeleza habari ya upatanisho wa kuhani. Mstari ule wa 15 na wa 16 inaeleza habari ya upatanisho wa wana wa Israeli wote. Kwa hiyo kulikuwa na wanyama wawili, Kulikuwa ng'ombe na kulikuwa na mbuzi. Mbuzi alikuwa anabeba dhambi za Waisraeli. Ndio maana ukianzia sura ya 16 Mwanzo utaona mbuzi wawili walipelekwa pale, wanaitwa mbuzi wa Azazel, wakapigiwa kura, na baada ya kupigiwa kura akachaguliwa mmoja ambaye alichinjwa, na ule mmoja akaachiliwa akapelekwa jangwani. Na hiyo inakuja kutupa picha baadaye, baada ya miaka mingi kupita, tunamwona Yesu Kristo na yeye anapigiwa kura. Tumtoe nani? Tumtoe Baraba au tumtoe Yesu Kristo? Wayahudi wakapiga kelele wakasema, utupe Baraba, lakini huyu Yesu umsulubishe. Na Yesu akasulubishwa msalabani kama mbuzi alivyokuwa anachinjwa kwa ajili ya upatanisho. Akasulubiwa pale msalabani, damu yake ikamwagika, akaleta ukombozi, akaleta upatanisho. Sisi ambao tulikuwa tumetengwa mbali na Mungu, hatuna baba, hatuna tumaini, tukapata tumaini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukapata tumaini, tukapata nafasi ya kupaingia patakatifu pa patakatifu pasipokuwa na kizuizi. Hata sasa ukimwita Bwana, mbingu zinafunguka kwa ajili yako. Kiti hiki cha rehema cha duniani kilikuwa na utaratibu wake, lakini Yesu alipokuja, yeye akaenda mbali zaidi, akaingia katika hema ambayo haikutengenezwa kwa mikono ya wanadamu, akaingia patakatifu pa patakatifu pa mbinguni, akaenda kufanya kutakasa hekalu la mbinguni ambao lilikuwa limechafuliwa na nyaraka za mbinguni zimechafuliwa. Akaenda akafanya utakaso. Na ndio maana siku ile alipofufuka akakutana na mwanamke kule makaburini. Yule mwanamke akataka kumgusa, Bwana Yesu akamwambia, usiniguse, bado wakati wangu. Siku zile alikuwa anafanya kazi ya kufanya utakaso katika hekalu lisilotengenezwa kwa mikono ya binadamu, hekalu la mbinguni. Alipomaliza kazi akaja sasa kwa wanafunzi. Siku moja wanafunzi wamekaa nyumbani wamejifungia, akaingia akamwambia, amani iwe kwenu. Alafu akamwambia Tomaso, mtu mmoja hakuwepo, Tomaso hakuwepo siku hiyo. Wanafunzi wakamwambia, tumemwona Bwana amefika. Wakamwambia, siwezi kuamini mpaka mikono yangu iguse mahali ambapo misumari ilipita kwenye mikono yake, na nitie kidole pale mkuki uliingia kwenye ubavu wake. Siku ile Yesu akaja akamtoka akamwambia Tomaso, hebu njoo hapa, weka mikono yako hapa. Maanake sasa anaweza kuguswa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kule makaburini alisema usiniguse, maana siyapanda kwenda kwa baba yangu. Lakini hapa anakuja anasema uniguse sasa. Oh, haleluya, haleluya. Ndani ya ile sanduku, ndani ya hema ya kukutania, kulikuwa na madhabahu ingine ambayo ilikuwa ni madhabahu ya kutolea uvumba. Ile madhabahu kuhani alikuwa anaingia kabla ya kuingia patakatifu pa patakatifu. Kulikuwa na madhabahu ndogo ya shaba, ya dhahabu, ambao pale walikuwa wanatolea uvumba. Na uvumba ni manukato ambayo ilikuwa inatoa harufu nzuri, ili kuhani anapoingia apate kupata utukufu. Na leo tunapoingia madhabahuni pa Bwana, huwa tunanyanyua uvumba kupeleka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye dini yetu ya awali na dini zingine zote, iwe Buddha, iwe Hindu, iwe Shinto, Islam na zebu letu mama, maka watu wanasema sisi ndio zebu mama, bado ibada ya kufukiza uvumba bado inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana, bado inaendelea. Lakini sisi hatuna uvumba kama ubani, hatuna ubani hapa, lakini tunao ubani halisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunao ubani halisi, tukifukiza Mungu anafurahi. Na wakati mwingine unaweza kusema ninapitia kwenye majaribu, nimeomba sana, lakini akaja mtu mmoja tu ameomba mara moja, Akajibiwa maombi yake. Mungu anatamani kuona uvumba wako bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Uvumba manake maombi ya watakatifu. Na mahala hapa kanisa letu ni kanisa la maombi, kanisa la kunyunyiza mauvumba, uvumba usiokoma. Na tulikuwepo hapa na wengine mlikuwepo hapa, tuko hapa ndani ya hizi siku tatu, tunainua mikono, tunawasha uvumba na Mungu anasikia, anatoa majibu. Unapofungua kitabu cha Ufunuo ile sura ya 5, Ufunuo sura ile ya 5 na ule mstari wa 8, Biblia inasema hata alipokitoa kile kitabu, au wenye uhai wane na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema walikuwa na kinubi, walikuwa na vitasa, na vile vitasa vilikuwa, kile kitasa cha dhahabu kilikuwa na mirija saba, kilikuwa na mirija saba, na ile mirija saba ilikuwa inawakilisha roho saba za Mungu zitendazo kazi katika dunia yote, alafu zinaambatanishwa na maombi ya watakatifu, maombi ya mtakatifu mmoja ambao yupo katika kanisa hili la Kijiti City Center. Jipikie makofi ya shangwe na vigelegele. Uvumba ni maombi yenye harufu nzuri ambao watakatifu huipeleka mbele za Bwana. Lakini katika Agano la Kale ambayo ilikuwa ni kivuli, ilitakuwa ubani, ubani halisi. Ubani halisi unawekwa kwenye chetezo, na ile chetezo inawekwa mkaa, inawasha moto, na baadaye inawekwa uvumba, inawekwa ile manukato yenye harufu nzuri, inatoa moshi. Ule moshi unapaa juu na kuhani anaingia. Maana anapoingia ule moshi unawakilisha utukufu wa Mungu. Sasa nilikuwa naweka utangulizi ili kuangalia kazi ambayo kuhani alikuwa anafanya katika Agano la Kale. Lakini ule mstari wa 11 wa Ibrania anasema atakapokuja kuhani mkuu ambaye ni Kristo Yesu, yeye ataingia si kwa damu ya ng'ombe wala kwa damu ya mbuzi, ataingia patakatifu na damu yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Katika Agano la Kale kuhani alikuwa anaingia na damu ya mnyama, manake asingeweza kujitoa yeye mwenyewe. Na kwa nini ilitumika mbadala? Ilitumika mbadala. Kila atendaye dhambi alitakiwa adhabu, na adhabu ilikuwa ni kifo. Tokea mwanzo, kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 na ya 3, Bwana Mungu alipomweka Adamu katika bustani ya Edeni, akaweka na miti yote ya kila aina, akaweka na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na mti wa uzima ulikuwemo ndani yake. Mungu akampa masharti. Adamu akamwambia usile matunda upatikanao katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya, lakini matunda mengine yote unaweza kula. Adamu, mke wake na Adamu wakashawishika wakala. Mungu akasema hakika mtakufa. Lakini Mungu alipokuwa anasema watakufa, manake alikuwa anasema ukweli kwamba uhai wao utaondolewa. Kifo ni kuondokewa kwa uhai ndani ya mtu. Na Mungu akawapa wana wa Israeli kanuni. Na kabla ya kukutana na wana wa Israeli, Nuhu alipotoka ndani ya safina, Mungu akamwambia wanyama wote unaweza kula, unaweza kuwachinja na kula, lakini usile nyama pamoja na damu yake, kwa kuwa damu ilikuwa na kitu cha thamani. Unaposoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 9 na ule mstari wake wa 4. Kitabu cha Mwanzo mpaka ule mstari wake wa 6 na wa 7, Biblia inasema basi, tarudi mstari wa 3, kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu, kama nilivyowapa mboga za majani, kadhalika na wapeni nyinyi vyote.
Bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu na kwa mkono wa ndugu wa mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo nitaimwaga na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Basi akasema, nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Hapa anamwambia Nuhu ya kwamba kila kitu mnaweza kula, lakini nyama pamoja na damu msile, kwa sababu ndani ya damu mna kitu cha thamani, na ndani ya damu ya Yesu Kristo mna kitu cha thamani kupita damu ya mbuzi na damu ya kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeyote atakayemwaga damu nitaitaka mikononi mwa mtu huyo, nitaitaka, kwa sababu ile damu ina uhai. Damu ndani yake mna uhai. Na mwanadamu ama kuhani alipokuwa anaingia patakatifu na damu ya ng'ombe, alikuwa anaingia na uhai wa mnyama anaitwa ng'ombe. Alikuwa anaingia na uhai wa mbuzi. Tofauti na Kristo Yesu, yeye aliingia na uhai wake mwenyewe, akafanya upatanisho, akatununua sie, akatukomboa, akaleta msamaha, akatangaza ukombozi kwa ulimwengu wote. Sasa Kristo Yesu anasema yeye ndiye kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Nikimtizama Yesu Kristo, yeye ni wa kabila ya Yuda, anaingizwa kuwa kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Aliingizwa wakati gani? Melkisedeki anatajwa kuwa yeye alikuwa ni mfalme na kuhani. Alikuwa na vitu viwili, lakini yeye katika orodha ya makuhani, kuwa wakuhani walitoka katika kabila la Lawi, Melkisedeki yeye akuwa Mlawi. Na kwenye orodha ya makuhani, mtu yeyote ambaye alijifanya kujiita kuwa kuhani na akajulikana ya kuwa yeye si wa kabila la Lawi aliuliwa. Yesu Kristo yeye ni Myuda, anaitwa kwa kuhani mkuu mfano wa Melkisedeki. Anaitwa namna gani na aliingiaje katika mfumo? Melkisedeki ni mfumo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Melkisedeki ni mfumo. Namshukuru Mungu kwa kunitegea sikio leo, na nitaendelea wiki ijayo hapo nilipoachia sehemu ya Melkisedeki ni mfumo. Tutaangalia huyo mfumo ulianzia kwa nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, ulianzia kwa Melkisedeki mwenyewe? Je, uliishia kwa Yesu peke yake? Au kuna wengine wameingia kwenye huo mfumo? Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe na vigelegele. Napenda kumshukuru Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya majira na nyakati ambayo umenipa kusimama mbele ya watakatifu wako. Jehova, ninakushukuru kwa kuwa nimenena yale ambayo umeweka ndani yangu. Mungu, neno hili likakae kama nanga iliyozama katika bahari kubwa, ikileta matokeo katika maisha ya wokovu wetu. Katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini, amen.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Acha nikupe ratiba za ibada. Jumamosi tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana na saa 9 kamili za jioni hadi saa 12 kamili za jioni. Na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana Na jioni ni kuanzia saa 10 kamili hadi saa 12 kamili za jioni. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni